Kama wewe ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi usikose kusubscribe na kushare na kucomment Darasa Huru ili uwe mtu wa kwanza kupata video zangu pindi zinapotoka. Na katika video ya leo nitakuja kukuelekeza jinsi gani unaweza ukaitumia Cubase namba 12. Ni katika mtiririko wa program zile za kurekodia kwamba Cubase ilitoka namba 5, ikatoka namba 8, ikaja namba 9 na namba 10. Sasa leo ninayo Cubase namba 12 na nitakuja kukuelekeza jinsi gani unaweza ukaifahamu hii Cubase namba 12 na vitu gani vya msingi vya kuvizingatia pindi unapotaka kuitumia Cubase namba 12. Kitu cha kwanza nitaenda katika Cubase yangu nitafungua. Baada ya kufungua, ilinilazimu sana ni download Cubase namba 12 kwa sababu huu window niliopiga, window wa mwaka 2022 ni window wa uitwi 10, tunaita 11. Nitakuja kukuelekeza katika video zinazofuata jinsi gani ya kupata huu window. Na baada ya kudownload huu window, zile Cubase za nyuma zote zilikataa, ikakubali hii ya kisasa ya mwaka 2022 inaitwa Cubase 1, 2 au 12, Cubase 12 kama kawaida yake au kama kawaida yetu huwa kwamba hamna kinachobadilika. Ukifungua sehemu pameandikwa project, ni sehemu tunapoweka new project. Kuna sehemu panaitwa lipset, kuna sehemu recording, stroke, produce, master, morning. Sehemu ya kwanza ukienda kuchagua hapa katika division, kama tunavyojua kwamba tuna set project zetu iende katika local disk ya aina gani, na sehemu ya pili tunaandika jina la project kama kawaida tulipozoea, na kitu kinachokifuata kwamba unaweza ukasema new open, au unaweza ukaweka project hizi. Kama ulifanya project kadhaa basi utaziona zimekaa hapa kwa wingi, lakini kama ukuweza kufanya project yoyote basi unaweza ukafungua hapa ukaenda kutafuta sehemu uliopo project, na kama hamna basi utarudi pale pale utasema creating new project na utasave faili sehemu linapokwenda. Hii kidogo na imani baadhi ya watu wengi na kushangazeni sana kutokana na rangi yake jinsi ilivyo. Kwanza rangi yake first one haibadiliki. Nyeusi itabaki kuwa nyeusi, ni hivyo hivyo. Haitakuwa na rangi ya aina nyingine tofauti kusipokuwa na hiyo. Na hii tulishazoea kwamba program huwa kwamba zimegawanyika katika makundi mawili. Kama hujui kuzichunguza programu kiundani, basi jitahidi sana kuzichunguza program. Kwa nini kila mwaka wanatoa mpya na nini kinachobadilika pale? Kwamba wewe mwingine kwa kuwa mawazo yake ni mafupi anakwambia, sasa wewe mbona unapata tabu kumaliza bando kudownload mpya na mimi natumia zamani kazi nafanya. Rasha, mzungu sio mpumbavu. Mpya kuna vitu vinaongezeka, kuna vitu lazima vitaongezeka, na ya zamani kuna vitu lazima vitapungua huku katika upya uwezi ukaviona. Sasa Cubase kuanzia namba 5, namba 9 mpaka namba 10, namba 10 mpaka 12 wameshabiana kuanzia namba 9 mpaka 10 mpaka 12. Lakini Cubase namba 5 wao yule tunaweza nikasema ipo mkono wa kushoto upande wangu, nasema hile ni menu. Na Cubase kuanzia namba 9 mpaka 10 mpaka 12 kabisa, hii hapo unaiona mwaka 2022, hii ni automatic. Hii inafanya kazi automatic, sio menu. Kama kawaida ukienda katika sehemu pameandikwa input, ukienda ina neno yale yale tu, ukiweka new, ukiweka hapo, ukipiga mkono wa kulia katika mouse, kuna kitu kinaitwa hard audio tracking, audio instrumental, MIDI, sample, effect, group, VSR, tracking, file, hadi making, ruler na baadhi ya vitu vingine tunavyotumia, lakini wengi sana tunaanza hapa katika adding trackings. Wameweka setup za aina nyingi sana, kuna adding mono, audio na baadhi ya setup zingine, lakini hatuzitumiagi sana, tunatumiaga hizi mbili, mono na audio. Kwa kuwa nataka nianze kuweka beat, nitaweka stereo, na hapa tutopatumia sana na patakaa kama kawaida. Yes, na kitu kinachofuata nitaenda katika faili langu, nitaweka kwanza hii beat. Yes. Baada nikishaiweka hii beat nitairudisha hapa mpaka mwanzo kabisa, itakaa fresh. Na kisha nitaipunguza sauti kidogo. Yes. Angalia sasa vitu vya muhimu vya kuzingatia pindi unapotaka kuitumia hii program. Ukiplay
Baba.
kama kawaida vile vile tunaona kinachobadilika. Na kitu kinachofuata unaweza kuweka trackings ya mono vile vile inakaa fresh. Na kitu kinachofuata unaweza ukahadi grouping track. Yes, grouping track nitaweka liwe stereo.
Una hadi group track. Na uingizaji wa group hapa basi ni vile vile tu, kinachobadilika. Ukigusi trackings, ukienda katika sehemu pameandika tracking set au tracking set, ukigusi hapa out, maana yake haina katika group. Ukigusi unaweza kusema hadi group 1, maana tayari itakuwa katika group 1. Yes. Na kurekodi ni kule kule tu, kuchange rangi, unakugusi hapa nyuma, unaenda katika sehemu hapa pameandikwa colorize, unaweza ukachange rangi zako ukaweka unayotaka. Na kurekodi ni vile vile. Kwa mfano nikigusi sehemu ya mono na katika kompyuta yako nikibonyeza labda nyota, ndo tunatumia kurekodia asilimia nyingi katika Cubase. Kwa mfano naimba ya nilikuja nikafa, watu wengi walinijua kama we nani, hau maskini tu nasema basi tusameane tusameane, na nikaja nikisimamisha itasimama, na naweza nikaja katika kara, kisha nataka recording yangu hiyo ina rangi tofauti, na nikizoom, yes, utaona maneno hayapa tayari.
Hansepe.
Na nikimute hemu, nikija hapa nikisikiliza mfano hivi naimba ya nilikuja nikafa, watu wengi walinijua kama we nani, hau maskini tu nasema basi. Yes, umeona eh? Na kama kawaida yetu, na sehemu ya grupu hawa kidogo wana utofauti, namaanisha kwamba kila ninachokuambia kwamba mzungu anapozidi kutoa plugins yoyote ukiona inaongezeka namba, basi ujue hata kuna vitu vimeongezeka. Kitu cha kwanza kabla ya kwenda mbali, sehemu pameandikwa lipset ni sehemu tunapenda, ni sehemu tunapo hadi group zetu sana, yani sehemu tunapo hadi mixing zetu na vifaa vyetu ili twende tukavitumie katika mix. Sasa katika kompyuta yangu nimerestore Wave Complete namba 9. Huu hapa kama unavyoona, hizi ni setup zilizotoka nje, na kama kawaida nilivyokuja ku adding track huku, basi zile setup zote niliziona zimesha ingia fresh. Yani nilivyokuja hapa katika group, nilipokuja katika setting hapa, setup zote nikaona tayari zishaingia kama dynamics na baadhi dynamics, motobend, delay, nikaona setup zangu zote tayari zimesha ingia katika hii program. Inachotakiwa mimi nitumie, na nikiifungua, yes, inafunguka kama kawaida, preset naziona, na kama kawaida tuna set. Na kingine labda hii programu yameongezea kuwa bora zaidi, sehemu hapa pameandikwa preset katika Cubase namba 5. Wengi wenu ndo wanapenda kutumia 100%, naweza nikasema wanatumia Cubase namba 5 wa Tanzania. Mara nyingi sana ina preset sikosei zaidi kati ya 8 au 9, lakini hao wameenda paka 16. Na maanisha plating za setting hapa wameweka paka insert paka 16. Unaweza hadi plugins ya kwanza paka 16, si kwamba itapunguza ule mchezo wa kuadi magrupu mengi mengi. Na sehemu ya pili pameandikwa speaking, ni sehemu palipowekwa moja kwa moja mixing, na maanisha kuna note gaze zile kama no, kama kuna de-esser wameweka standard compressor, kuna AQ, kuna baadhi hapa vingi wameweka, na unaweza ukawasha maximizer na ukaiasha hii kitu. Kwa mfano sehemu ya pili kama hapa, ukija ukiwasha kwa mfano kama hii, unaweza ukaifungua ndani ukaibadilishia, na kisha ukaja sehemu pameandikwa channel speaking, utaiziona hizi hapa zimekuja, na unaweza ukaseti hapa, na zikija naona zinakuja tofauti kabisa, ziji kama zile tulizozizoea katika baadhi ya program, kwamba hizi zinakuja kiuzuri zaidi. Yani kwa mimi naona zinakuja kiuzuri zaidi, yani naziona vizuri zaidi, yani kuliko vile zinakuja mbondombondo, huku zinakuja kiusasa zaidi. Na sehemu nyingine hapa pameandikwa AQ. Kama kawaida msanii anapoimba lazima sehemu mnaenda kidogo mna equalizer kama huyu niliyeimba hapa, msanii mkubwa mimi. Yes, nakatakata kwa sababu ile kifaa nilivyoviweka yale madinizer na macompressor yanashindwa kumiliki. Yes, tuachane napo, tuelekezane kwanza vitu vya msingi. Na sehemu ya pili AQ, equalizer au inaitwa AQ, au tunapenda kuita equalizer, ni hapa ni sehemu tunapoashaga hizi settings zetu na kisha tuna adjust, lakini kuna sehemu hapa ka point tunasema load preset, unaweza ukatafuta preset na kisha ukaiseti vile vile unapopataka wewe katika Cubase namba 12. I'm sorry, nimezoea sana FM. Na kitu kingine cha msingi cha kuzingatia huwa kwamba tumeshazoea kwamba Pindi tunapotaka kufanya music, basi hizi group asilimia nyingi sana tunatengenezaga mbili, kwa sababu group ya kwanza kama ilikuwa master, basi tunaenda tena hapa tuna hadi trackings group na inakuwa stereo, na afu hii group hii ya pili nataka, yani hii layer sitaki iingie ndani ya group hili, nataka hii layer imeingia katika group moja, nataka ile group moja liingie group lingine, yani hapa washare wao wenyewe kwa wenyewe. Unafanyaje? Kwamba preset hapo waliweka kubwa sana zaidi ya layer 16, na ukija huku pia napo vile vile unaweza ukagusi katika sehemu pameandikwa send na kisha ukahadi group na kisha ukapunguza hapa speed. Na kama hujui jinsi gani ya kuliweka ili group na jinsi gani linafanya kazi, ili group lina maana sana kwa wewe usiyejua, lakini ile group kuna baadhi ya vitu vya msingi lazima vikae hapo, utakuwa una viseti kwa geji. Kwa mfano kuna vitu kama unaitwa delay, kuna reverb, kuna vile vitu katika muziki havitaki kusikika sana. Sasa ukiweka katika master group utapata tabu sana kuvigusigusi, lakini ukiweka katika group 2 basi hapa itakurahisishia hii geji kupandisha tu. Kwa mfano kuna DS kama delay analia sana malive, basi unakuja unapunguza hapa kidogo, unasema standard huu ndo nautaka. Ndo maana ya kuweka group huu. Hii ni mtindo wa kuweka group ndani ya group. Kama hujui hii ina maana gani, basi kuzipo za video zinazofuata nilifundisha jinsi gani ya kuitumia kiundani zaidi. Kitu cha kwanza. Yes, na baada ya kukuelekeza vitu vya msingi na sehemu panapofuata huku katika kona kuna preset nyingi sana. Pindi nikigusi hapa basi naweza nikaitoa hii preset ya pembeni na ikawa pana, na sehemu ya pili naweza nikatengeneza. Kwa mfano tumeshazoea kwamba mziki kama huu nataka sasa ni uangalie huu mziki ni mchafu au msafi, basi tunakuja hapa na gusi hapa, halafu kisha nagusi sehemu ya pili. Yes, nikigusi sehemu ya pili patatanuka, nitapaangalia wapi pachafu, wapi pamezingua, pameishia wapi, basi naweza nikapafanyia mixing zaidi kupitia kwa upana zaidi. Ni sehemu ya pili. Na sehemu ya tatu napo ukiswitching zinatoka, nakwambia hii program iko automatic sana, sio kama mnazoea. Sehemu ya tatu geji. Pindi unapopiga mziki kuna sehemu pa master. Kwa mfano unapotaka kufanya mixing, basi mara nyingi sana mpaka tuende tubonyeze F3 ya juu, inakuja hii master ya juu hapa. Tunaangalia kwamba tumix mziki kwa staili gani na tunaanza wapi na tunasikiliza nini. Sasa hii wameweka automatic kwamba unaweza ukabonyeza F3 au unaweza ukaja hapa ukaruhusu hii master. Pindi mziki ukipiga lazima utauona kabisa hapa utalialia, yaani lazima hii mishale itacheza cheza. Sasa hapa unaweza ukaangalia kwamba mziki wangu uko katika kiwango gani, unaenda katika speed gani, na unaweza katika sema around race nao ukaangalia plugins imejiseti mwisho katika 23, sitaki kwenda mpaka 20.1, inamaanisha mziki nao utauangalia hapa. Sehemu panapofuata pameandikwa CR, ni sehemu zile plugins unaweza ukaziona za mixing. Utaona kunapo zimekuja na unaweza ukaanda ukamix zaidi kupitia hapa na setting ndogo ndogo za VST connection auto, stereo, VST connected stereo. Na sehemu panapopata panaitwa media, sitokuelekeza sana hapa, hapana issue sana. Na sehemu pa mwisho ni sehemu pa muhimu sana panaitwa VST kwa wale wanayetumiaga Cubase kupigia biti moja kwa moja. Kuna baadhi ya watu huwa kwamba programu hii moja wanafanya biti live na wanamaliza na wanarekodi na kila akitoa mziki hapo umeshakamilika. Wengine hawaamiami si kwenda katika plugins hii, si programu hii, wao wanafanya hapa hapa wanamaliza, wameweka sehemu ya tatu VST. Kama kuna plugins ulizozistore basi hapo utazikuta. Kuna plugins nilizo store katika Cubase na katika FL Studio hapa naikuta ni hii hapa. Yes, kama una kinanda live kinalia, yes, kinanda hapo kitype kinalia na unafanya biti fresh. Na hivi ndivyo jinsi gani faida ya FL namba 12, na kisha unarudisha spataki. Yes, na kitu kinachofuata setting, unaweza ukaja katika beat ukaja kugusi hapa. Kwa mfano nataka sasa niweke alama kila sehemu kwamba niwe nawakilisha. Unaweza ukaja katika sehemu ya kwanza ukaenda katika setting nyeupe na kisha ukatafuta vingoma ngoma kwamba sehemu ya kwanza nilipiga madrums, basi utaweka hii drums itakuwakilisha. Na sehemu ya pili hapa nilipiga kinanda, basi utaweka kinanda. Yes, na uta duplicate. Na sehemu ya tatu hapa nilipiga Nilipiga gitaa, basi utatafuta gitaa utaliweka, basi litakuwa linakuwakilisha. Yes. Na kama tunavyojua kwamba rangi ni unagusi tu hapo, unaenda katika color, basi utachagua rangi unayoitaka wewe mwenyewe, utaiweka unayoipenda. Na kitu kingine cha msingi nacho kuzingatia katika upande wa kuseti mic, kwamba kuna baadhi ya program kwa wale wasiojua sana kiundani zaidi itakuwa inakusumbua sehemu ya kuseti mic. Ina setting nyingi sana hapa juu, lakini sitozizungumzia sana, lakini sehemu pa muhimu nitazungumzia sehemu pameandikwa audio, na nitaenda sehemu pameandikwa video setup. Kitu cha kwanza, kwa kuwa sirekodi, namaanisha sikuchomeka sound card, namaanisha ataniambia no sound card. Wewe hapa pindi utapoweka sound card yako, basi utaiona imesoma hapa, utaiswitching. Na sehemu panapofuata pameandikwa Hinso, na hapa kila mtu anapajua. Kwa wale wenye kutumia Cubase 5, basi na imani hii pattern ipo. Na hapa kuna setting na pameandikwa control panel. Control panel unaweza utakuja kuiona sound card yako imesoma hapa na utairuhusu ifanye kazi. Kwa kuwa mimi natumia mic tu ya aina fulani fulani, basi niliruhusu kutokana na setup zangu. Lakini hii setup unaipata wapi? Kwamba labda unataka kutumia afu uioni system inaonekana hapa katika audio, na ukija hapa chini pameandikwa V audio au studio setup, so audio, sorry, studio setup. Hapa ndipo utaiona hii setting. Na kitu kinachofuata unaweza ukaja katika hapa double mix. Yes, unaweza ukaja hapa katika preset hapa imeandikwa audio connected au audio connection panel room, kwamba hapa ndipo napo vile vile utaconnect. Sehemu ya kwanza tracking mic, mimi niliweka FL Studio, sikutaka kuweka ile VST kwa sababu VST ina tabia ya ukifungua Cubase basi sauti ya nje tena patafanya kazi katika Cubase, ndio kwa maana niliweka FL Studio. Na sehemu ya pili VST connected, no connected siku seti. Sehemu ya tatu kwa kuwa nilivaa phone nikaweka FL na nikaweka namba 3. Na sehemu ya mwisho pasema monitors are not connected, manake connect monitor. Kama hapa hakuna muunganiko, lakini unaweza ukaja ukaconnect monitor. Kama ulichomeka monitor, basi utaiona hapa imesoma kampuni ya monitor uliyochomeka, utaconnect. Na hivyo ndivyo vitu vya msingi vya kuzingatia. Na huku group output hakuna issue sana, na hapa output stereo na unaweza ukaseti hapa kwa kile sound card utayoichomekea. Na hivi ndivyo jinsi gani unaweza ukaitumia Cubase namba 12. Na bado sana ina mvuto tu kwamba nikienda tena katika setting kwamba katika mixing hapa sehemu pameandikwa channel speaking au channel setting, na bado tukienda katika mixing, kwa mfano mulishazoea, nikienda sehemu katika delay au denizer, hivi vifaa vya humu viangalie vilivyowekwa. Kwa mfano nataka nitafute reverb hapa, reverb, yes. Ya reverb hii hapa, na nikienda kutafuta reverb hapa, reverb 2 ya humu humu naitaka. Yes, iangalie hii ilivyotengenezwa hii reverb, mnaiona hii reverb ilivyotengenezwa, yani imetengenezwa ya humu humu, sio ya katika Wave Complete, yani hipo kisasa zaidi, yani kwamba wao wametengeneza reverb, yani hizi plugins za humu humu na wamezitengeneza kuwa kisasa zaidi, hawakuzifana zile za kubushibushe, kwamba kuna utofauti kidogo, ukifungua isikuchanganye sana kwa bwana, humu kuna utofauti kama hazitokei kama zile, humu kidogo wana utofauti. Umeona hii kitu kinaitwa delay, wana utofauti fulani hivi wameutengeneza, na katika preset ukiseti wana utofauti fulani hivi, yani ni mzuri mzuri, yani kiufupi, yani utofauti wao ni mzuri, yani umetengeneza raha na muonekano mzuri kabisa yani, na kitu kipo automatic kinafanya kazi kwa usahihi zaidi. Na hivi ndivyo jinsi gani ya kuweza kuitumia Cubase namba 12, na nimekuja kukufahamisha tu jinsi gani inavyofanya kazi na sehemu gani za kuzingatia na vitu gani kama ufahamu na sio mpekuzi sana wa program. Sasa nimekuja kukuelekeza tu vitu vya msingi vya kuzingatia kama unaipenda basi uingie pale mtandao, nienda kai download, na nikaenda katika browser zangu huku nikifungua katika local disk zangu naikuta hii hapa chini, na nikiangalia hapa Hii ina MB 632, yes, kwamba si kubwa sana, ni ndogo tu ya kawaida tu, unaweza ukaidownload. Na wale waliokuwa Dar es Salaam kama wanahitaji hii, na kama hujui jinsi gani ya kudownload, na uliyekuwa karibu na Dar es Salaam unahitaji kuitumia, basi unaweza ukanicheki katika namba zangu zinazopita hapo chini, nitajua jinsi gani ya kukutumia. Na wale waliokuwa mbali, walikuwa mikoa ya mbali na walikuwa nchi za jirani, basi naweza nikakutumia linki na utaidownload kwa wepesi na utaichukua iliyokuwa full package. Inaingia plugins zote, namaanisha plugins zile za Autotune, plugins zile za ZTPK kampuni ya Nzope, FabFilter, basi hii ka vitu vyote inabeba, haina shida. Unapovirestore basi na huku itaingia moja kwa moja. Na hivi ndivyo jinsi gani unaweza kisha ukaja kuitumia hii programu yako saa programu yako ya Cubase namba 12 ya mwaka 2022. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi usikose kusubscribe na kushare na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kupata video zangu pindi zinapotoka. Na kama unahitaji kitu basi ni cheki tu kwamba natoa fursa, sio lazima unitafute WhatsApp, hata simu ya kawaida tu, call me to all time. Wewe nipigie tu muda wote au nitumie message muda wote, basi nitakujibu. Asanteni sana.